Amma ba'du, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana mambo yetu yanayofungamana na mwezi wetu huu mtukufu wa Ramadhani. Wiki iliyopita tulikuwa tumekoma au tumesimama tukizielezea na kukumbushana al-ashrul awakhir, kwamba ni masiku muhimu muumini ayapatilize kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibidiisha zaidi kuliko yale makumi ya kwanza na ya pili. Tukaliona hilo na tukasema ndani ya makumi haya kuna vitu vingi vinapatikana ndani yake, ikiwepo itikaf, ikiwepo Lailatul Qadri, ikiwepo pia kujiandaa na kukamilisha mwezi wetu mtukufu wa Ramadhani, masala Eid. Na yote katika hayo kuna adhkari, kuna auradi na mengineyo. Kwa hiyo topic yetu ya leo tulikuwa tuelezee masala ya i'tikaf, lakini kabla ya hapo tutakumbushana kile kipengele ambacho tulikuwa tumekiacha tulipokuwa tumezungumza fadhila na adhkari zilizokuwa kwamba zimepotezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambazo mbili, mambo mawili tukaambiwa hatuna budi nayo, mambo mawili ndio yanayoridhisha Mwenyezi Mungu kutoka kwetu sisi, nayo ni shahadatu an la ilaha illallah wa istighfar na sualil janna wa isti'adhu minan nar. Sasa katika conclusion ya hiyo leo tutaangalia adhkar wal adiya baina kulli rak'atayn min salati tarawih ya kwanza, na muda pia ukiwepo tutaangalia hukumu salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam baina tarawih, na mwisho kabisa tutaangalia hukumu taradhi ala khulafai al-arba'a radiyallahu anhum baina rak'ati tarawih, hukumu ya kuwatakia radhi wale masahaba kati ya rakaa mbili za tarawih na zinginezo imepatikana vipi na nini hukumu yake. Haya tulipenda kukumbushana ni katika mambo yanayopatikana ndani ya mwezi wetu kama huu na katika haya makumi yetu ndo zaidi na zaidi, kabla ya kuingia katika ibada nzima ya kuelezea itikafu, shuruti zake na ahkamu zake na mubtilati zake. Tukianza kusema kwamba nasa alfuqaha, wametoa dalili wanachuoni wa kifiqhi, anna min sunna, katika sunna, an yafsila almusalli baina salatin wa salatin ukhra bilintiqali ila makanin akhar. Wameweka nasi wanachuoni wa fiqhi kwamba katika mambo ya sunna kwa mtu ambaye anayeswali ni uzuri kupambanua kati ya swala na swala nyingine kwa kuhama. Yani mfano mtu umeswali salatu dhuhur na pia unataka kuswali baadia adhuhur, katika sunna ni kuacha lile eneo ambalo ulikuwa umeswali salatu al-fardh ukaenda eneo jingine na swala ya sunna. Kadhalika hivyo hivyo unataka kuswali sunna ya qablia ima arba rakaat, ukazigawanya zile rakaa mbili utakaposwali mwanzo usiparudie tena uende sehemu nyingine, au sunna nyingine yoyote. Almuradi unatakiwa yataadadu amakini as-sujud, kuwe kuna idadi ya zile sehemu ambazo wewe unazisujudu. Hiyo ndiyo katika sunna ambayo ametueleza Imam Al-Khatib Shirbini katika kitabu chake Al-Minhaj, na katika riwaya zilizokuja mbalimbali kwamba Imam Shirbini anasema wayusanu an yantakila linnafli au lilfard min mawdi fardhihi au nafli litakthura mawadhi as-sujud fa innaha tashhadu lahu yawm al-qiyamah fa in lam yantaqil falyufassil bi kalami al-insan. Haya ndio maneno yaliyokuwepo kwa Khatib Shirbini na Imam Nawawi pia katika minhaji yake. Khatib Shirbini katika Mughni al-Muhtaj kusherehesha maneno ya Imam Nawawi katika Minhajul, katika kitabu cha fiqh ambacho kuna kitabu cha At-Tazkiya au Minhajul Abidin na hii kitabu cha fiqh Minhajul Talibin. Sasa Imam Nawawi katika kitabu cha Minhajul Talibin ameeleza baadhi ya ibara. Imam Khatib Shirbini katika Al-Mughni al-Muhtaj ameeleza ufasaha wake, akasema kwamba inasuniwa kuhama mtu kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine ikiwa ameswali swala ya sunna au ameswali swala ya fardhi. Kwa nini? Kwa sababu akithirishe yale maeneo ya kusujudu kwake. Sababu ipi akithirishe? Kwa sababu zitamshuhudilia hivyo siku ya Kiyama kwamba huyu alikuwa akiswali sana, akiswali kila eneo, na yote ni kuonyesha fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Nawawi rahimahullah akasema fa in lam yantaqil, ikiwa kwamba hakuweza kuhama kwenda sehemu nyingine, maanake labda kuna condition yoyote au sababu iliyomfanya asiweze kuhama, unaambiwa falyafsil bikalami insani, apambanue kati ya ile swala na swala nyingine kwa kuzungumza maneno ya kibinadamu. Yani kama atamsalimia mtu au atazungumza naye au kadha wa kadha, hiyo ndio sunna, sio kwamba labda ni fashion au namna tu ya mtindo. Hapana, hiyo ndio sunna. Ahlul ilm wanatueleza kama namna hiyo. Wadalilu ala dhalika, na dalili juu ya haya ni ipi? Manake wanachuoni daima wanatufanya sisi simplify katika aya za Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwanza tunapata ufahamu, tunapata dalili. Dalili katika hilo ni hadithi ya Imam Muslim katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutoka An-Sa'ib bin Yazid anna Muawiya qala lahu, Muawiya alimwambia Yazid kwamba idha salla, alimwambia Sa'ib, idha sallaita aljumaa, ikiwa utakuswali jamaa au jumaa, fala tasilha bi salatin, usiunganishe na swala nyingine, hata tukallim au takhruj, mpaka useme na mtu au umsemeshe mtu au utoke kutoka eneo jingine. Manake akamuuliza kwa nini? Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amarna bidhalika, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha jambo hilo. Ni amri ala istihbab, kuna amri ala wujub na amri ala istihbab. Ahli usul fiqh wanaelezea mambo kama hayo. Kwa hiyo amarna bidhalika, ametuamrisha kufanya hilo. Sasa anasikiliza kutoka kwa Muawiya, alla tusala salatun bi salatin hatta natakallama au nakhruja. Mtume ametuamrisha kwamba tusiunganishe swala na swala nyingine mpaka tuwe tumezungumza maneno mengine ya kibinadamu, au nakhruja, au tutoke kutoka lile eneo ambalo tulikuwa tumeswali. Hadithi hiyo utaipata katika Sahihi Imam Muslim kwa rakamu ya 773. Na katika kauli nyingine Imam Muslim pia anatuambia wa fi qawli sallallahu alayhi wasallam amarna an la tusal salatun bi salat faida usuliyya, kuna faida ya kiusuli nubayinuha fil ati, tunaibainisha baadaye. Fasalatu nakra wa nakra fi siyaqi nafi ta'um 'inda al-jumhur. Swala hapa katika hadithi imekuja kwa namna ya nakra ya mambo ya kilugha, kuna maarifa na nakra, mambo ya kilugha, lakini tunaelezana kama kupata kufahamu. Yani imekuja kwa tanwini, imekuja salatun Salatan, yani kwa maana kwamba inaenea sehemu zote. Wadhalika kama fi qawlihi subhanahu wa ta'ala, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada, wala usiswali juu ya yote miongoni mwao atakapokufa kabisa, usiswali. Yani manake ni yoyote yule, kwamba la taqulu ahadan, manake usije ukamwamini yoyote. Wa hakadha, na kama hivi ndiyo inavyopatikana usunna wake wa kuendelea kuhama kila mahala. Fa ayu salatul faridha, utahama au nafila, yusanu fasluha an ghairiha, inafaa kupambanua na swala nyingine yote, bikalami au intiqal, kwa maneno au kuhama kama tulivyosema. Na hivyo ndio Imam Nawawi alituelezea, na hii ndio aslu ya watu kuwa kuna hamahama. Wa afdalul kalam, sasa Imam Nawawi anatuambia wa kama taqaddama naqlu an Imam Nawawi anna musalli in lam yantaqil min makani falyusin bikalami. Wa afdalul kalam, na ni bora ya maneno ni dhikrullah, ni utaji wa Mwenyezi Mungu. Bora ya maneno ni utaji wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama bora ya maneno ni utaji wa Mwenyezi Mungu, anasema Sheikh, fahadha, basi hili huwa aslu, ndiyo asli wa mustanadul adhkar, na dalili au egemezo la zile adhkari baina rakaati salati tarawih, kati ya rakaa ya swala ya tarawih. Kwa sababu tunaposwali itakuwa kama tena ile katuni za watoto, tunaweza kuswali kama watu wanahama, itakuwa kidogo taklifu. Lakini maulama wakaweka kwamba afdalul kalam ni dhikru, dhikrullah ndio maneno bora, kwamba kumbe ikiwa tumeshindwa kupambanukana kuhama ile sehemu, tulete maneno, na maneno ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu ndio bora zaidi, nayo ni nini? Ni adhkar. Ndio sababu wakawa wameweka zile adhkari mbalimbali, ambazo hizo adhkari zipo katika riwaya mbalimbali katika maeneo tofauti tofauti. Ndio maana Sheikh hapo katika kumalizia pointi hii akasema, thumma inna hadha yandariju tahta ayatin wa ahadithi amma, kisha hili jambo la dhikri linaingia chini ya aya nyingi na hadithi nyingi mbalimbali zenye kuenea fil hathi, katika kuhimiza ala dhikri aqba salati, hususan juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu baada tu ya swala, hasa baada ya swala, wa fi kulli ahwali umuman, na katika hali zote kiujumla. Walam yathbut, na wala haikuthibiti ma yamnau dhalika aslan, linaokataza hilo abadan, kwamba linatukataza tusilete dhikri wakati Mwenyezi Mungu anatuhimiza kuleta adhikri, kwa sababu katika zile daraja ambazo Mwenyezi Mungu amewaandalia watu watapata daraja kubwa kubwa na maghfira makubwa ya Mwenyezi Mungu ni wale adhakirina Allah kathiran wadhakirat. Mwenyezi Mungu anafanyaje? Adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran adhima. Mwenyezi Mungu amewaandalia malipo makubwa sana na maghfira na ujira mkubwa. Kwa hiyo ndio maana ukaona asli ya kupata za adhkari kila baada ya rakaa mbili ya tarawih, sababu yake hatuwezi kuhama. Ukiweza kuhama ni bora zaidi, yaani kutoka hapo kwenda sehemu nyingine ukaweza kufanya yote mawili, ndio umepata zaidi, kwa sababu utakuwa umetumikisha vitu vyote viwili. Kama vile katika jambo la adhan, imesihi pia mtu katika kujibu adhan, ukiweza tarjii, yani tardidi lafdhul adhan, kisha ukajibu kama inavyotakiwa ni bora zaidi. Yani muadhin akawa anadhini ashhadu an la ilaha illallah na ukasema ashhadu an la, alipofika hayya ala salah na ukasema hayya ala salah, kisha ukaleta la hawla wala quwwata illa billah azim. Hivi vitu vipo, yani kukusanya baadhi ya mambo mawili, kwa sababu imalu dalilaini aula min ihmali, kuzifanyisha kazi dalili zote mbili ni bora kuliko kuziacha. Ikiwa imeshindikana kufanyisha mbili, basi walau moja uifanyishe kazi. Kwa hiyo ndio maana ukaona hizi adhkari zinaletwa baina ya kila rakaa ya tarawehe, lakini adhkari zenyewe zimesihi katika mambo ya hadithi na mapokezi mbalimbali.
Haya, katika hizo rakaati tunamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa nini hukumu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa hiyo tarawih? Manake pale tunakuwa tunasema Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu alayhi wasallam, Allahumma salli wa sallim alayhi sallallahu thalatha marati, kisha ndo tunakuja taradhi, yani sahaba. Sasa hii pia ni katika adhkar na auradi zinazopatikana ndani ya tarawih. Vipi mkokotezo wake na hukumu yake katika jambo kama hilo? Anasema amma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam baina rakati tarawih al-mu'tada fi ba'd al-buldan, ama zile salawatu za Mtume sallallahu alaihi wasallam kati ya rakaa za tarawih kama ilivyozoeleka katika baadhi ya miji, sio miji yote, kuna baadhi ya miji, sio miji yote. Fahiya min jumla adhkari mutaqaddima, nao ni katika jumla ya adhkari ambazo zilitangulia. Wa hiya hasana wa matluba wa muraghabu fiha ala dawam, ni mambo ambayo mazuri yanahitajika yafanywe kwa kudumu. Wa ghaliban man sala nabii sallallahu alaihi wasallam thumma yaqibuha dua, ghaliban anaposaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha baada yake tunatakiwa tulete dua, na huo ndio mfumo ambao unaohitajika. Kwa hiyo shekhe anataka kutoa faida wa yaktum biha aidan, na inahitimishwa vile vile pia maa thanai ala Allah taala, pamoja na kumsifu Mwenyezi Mungu. Wa hadha thabitun, na hili ni jambo limethibiti, mujma'un alayhi, wanachuoni wamelikubali wote. Wa huwa min asbabi ijabati dua, nao ni katika sababu za kujibiwa dua. Imefahamika kidogo, kwa sababu shekhe anasema kawaida tunapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu lazima tulete salatu ala nabii, ndio utaratibu Mtume sallallahu alituwekea katika kuomba Mungu, kumuomba Mwenyezi Mungu, kumpa Mwenyezi Mungu shida zetu. Sasa akasema kwamba jambo hili la kumswalia Mtume, kumsifu Mwenyezi Mungu kabla hujamuomba na kuhitimisha na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo ambalo thabitun, limethibiti, majmu'un alayhi, wanachuoni wamelipatana juu ya hilo. Na akasema kwa huwa min asbabi, na ni katika mambo yanayosababisha ijaba ya dua, kujibiwa dua. Maneno haya sio yangu, ya Imam Nawawi. Qala Imam Nawawi, ajma ulama, wamepatana wanachuoni, ijmaa ulama ala istihbab ibtidai dua, juu ya usuna wa kuanza kabla ya dua, bilhamdulillahi taala, kwa kuanza na alhamdulillah, sifa njema zote ni milki ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka, wathanaa alayhi, na pia kumsifu nani? Mwenyezi Mungu, kumsifu. Thumma salatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kisha kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika yakhtimu dua bihima, yukhtamu dua bihima, inahitimishwa dua pia kwa huku kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akatwambia Imam Nawawi kwamba wal atharu fi hadha albab kathiratun wa ma'rufa, na athar yani mapokezi ya hadithi kwa hili aliloeleza Imam Nawawi ambaye ameeleza katika kitabu chake Al-Adhkar. Imam Nawawi ameeleza na kitabu kama cha kuzungumzia vipi utamdhukuru Mwenyezi Mungu, na Imam Nawawi ni muhadith pia, ni katika wanachuoni wa hadithi, alikuwa muhadith wal faqih, mwanachuoni wa hadithi, anajua riwaya zilivyo, na pia ni faqihi, mwanachuoni wa madhhabi Shafi'i ambaye alikuwa akitaalaki na kuzikubali konsepti za Imamu Ash-Shafi'i. Kwa hiyo anatuambia hivi kwamba dalili katika mlango huu, athari au mapokezi ni mengi sana katika mlango huu, hatuwezi tukasema yote. Wadhakara Imamu Nawawi hadithain basi fi hadha, akataja Imam Nawawi mlango miwili, ni hadithi mbili katika mlango huu kwa kusema kwamba ruwina fi sunani Abi Daud. Imam Nawawi anasema kwa sababu mwenyewe pia ni muhadith, anasema tumepokewa sisi, tumepokea hadithi kutoka kwa sunan Abi Daud wa Tirmidhi wa Nisai na Tirmidhi wa Nisai ni Fudala bin Ubayd radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Fudala bin Ubayd bin Abdullah anasema samia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u fi salatihi, Mtume mara moja alimsikia mtu anaomba Mungu katika nini? Katika swala zake. Lam yumajidillah ta'ala, lakini hakumsifu Mwenyezi Mungu aliyotukuka. Wala yusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, wala hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yaani mtu akawa na haja akaanza, ya Rabbi nipe kadha, ewe Mola nipe kadha, ewe nina shida kadha. Hakuanza kumsifu Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillah rabbil alamin, na wala hakumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, kama ilivyo ada tunavyoomba Mungu kila siku tunapoeleza mambo yetu. Huu ndio utaratibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio kwamba labda ni ada tu na desturi, ni utaratibu wa kisunna. Mtume sallallahu alaihi kwamba unapotaka kumuomba Mungu lazima kwanza uanze kumsifu, kisha umswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha uombe haja yako, mwisho kabisa uitimize kuomba haja yako kwa swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa huyu mtu alifanya hivyo pasina kuleta hivyo vitu, hakumsifu Mwenyezi Mungu wala kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, baada ya kuona mtu lam yumajidillah wala yusalli ala nabi, faqala Rasul sallallahu alaihi wasallam, ajila hadha, huyu amefanya haraka na dua yake. Manake ajila hadha, amefanya haraka na dua yake. Thumma daa faqala lahu au lighairihi idha salla ahadukum, kisha Mtume akamwita yule mtu au alimuita mtu mwingine katika siku nyingine, riwaya ndio ilivyokuja, akamwambia vipi, idha salla ahadukum falyabda bitamjidi rabbih, atakapoomba Mungu, atakasoma dua mmoja wenu, basi aanze kumsifu Mola wake mlezi subhanahu wa ta'ala, kutakata mawe ni kwake Mwenyezi Mungu aliyotukuka, wa thanaa alayhi, na amsifu Mwenyezi Mungu juu yake. Mtume sana anafundisha katika hadithi hii na riwaya hii. Thumma yusalli ala nabii, kisha amswalie Mtume. Thumma yad'u, kisha aombe ba'du, baada ya kufanya hayo, bima shaa, kwa chochote atakacho. Huo ndio utaratibu alitokea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Riwaya hiyo utaipata katika Sunan ya Abi Daud kwa hadithi ya rakam 1471 na pia Sunan Tirmidhi katika hadithi ya 3477 utazipata hadithi kama hizo. Hadithi nyingine ya kusisitizia kwa nini napenda utilu nafasi fi hadha, narefusha pumzi katika hili, kwa sababu ni mambo ambayo watu hutatizwa, kwa hiyo bora kuyapata kwa hukumu yake ilikuwa nzuri. Hadithi ya pili ambayo Imam Nawawi amestashhid katika masala haya kwamba kullu du'ain mahjubun, kila dua inapigwa pazia, yani haiendi juu. Riwaya nyingine hiyo, kullu du'ain mahjubun, kila dua yenye kuzuiliwa, hata yusalla ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, mpaka aswaliwe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ali zake. Akhrajahu Tabarani fil Awsat, ameitoa Imam Tabarani hadithi kama hiyo katika kitabu chake Al-Awsat, na maulama wakaifuatia kama alivyosema Imam Tabarani fil Awsat, wa rijalu thiqat, na watu wa hadithi hii ni watu thiqa, wanategemewa, kwamba dua zetu zinazuiliwa, hazipandi, hazifiki kwa Mwenyezi Mungu mpaka tumswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hii ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio yako wewe wala mimi. Alafu unasema tu wewe mweleze tu Mungu shida yako. Kuna utaratibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea ambao utapata kile kitu kwa uzuri. Hata katika mifano yetu ya kibinadamu ya kawaida, mtu unapomwendea kwa sura ya adabu ya kumsifu na kumuonyesha heshima na adabu, kitu kile atakupa kwa njia nzuri. Lakini utapokwenda tu, bwana wewe umejaliwa pesa, bwana nipe na mie. Ala, sasa pesa ni zake, sio zako. Akiamua atakupa akupe, lakini kuna kwa usulubu nzuri kwamba bwana mimi na haja, au kuna watoto wanahitaji, kuna hivi mayatima nini, kwa mweleza kwa usulubu mzuri anakuwa mwepesi kutoa. Sasa huu ndio mfumo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kwamba lazima tujitahidi kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sura kama hiyo. Kwa hiyo tunajifunza nini katika hayo? Kwamba salatu ala nabii ni kitu kinanyanyua dua zetu. Imamu Shaukani katika kitabu chake Tuhfatu Dhakirin, au maimamu maulamaa waliotangulia, anatuambia kwamba hii hadithi zilizoelezwa kama watu wanaziambia ni wakfu, kama mambo ya hadithi hiyo, kuna mambo ya mauqufu wa marfu', mimi naipa katika daraja ya marfu, lianna dhalika, kwani hilo alilolisema Mtume sasa kwamba dua zote ni mahjub, la majala ijtihadi fihi, Hakuna majali kwa mtu atajitahidi ndani kwamba bwana, ninavyoona mimi dua ya mtu itakuwa imezibwa zibwa kama hajafanya. Si mambo ya kuleta fikra, yani mambo Mtume katolea habari kwamba bwana, dua yako ikiwa taka ifike ufanye hivi, ukitaka isifike usifanye hivi. Na Imam pia Ibn Qayyim Jawziyya katika kitabu chake Jala'ul Afham fi Salati Wassalam ala Khairil Anam, safha ya 211 akatueleza maneno yafuatayo. Akasema kwamba wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam lidua mithlu al-Fatiha min as-salah. Anasema swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili umuombe Mungu, kwa ajili ulete dua, ni mfano wa suratul Fatiha katika swala. Sasa tujiulize, suratul Fatiha katika swala ni nini? Ni nguzo katika swala, ni nguzo. Suratul Fatiha katika swala nini? Ni nguzo. Kwa hiyo ikikosekana nguzo katika swala, maana yake na swala yenyewe haipo. Moja tu, ziko nguzo 13 mpaka 17, mwisho maulama wamezihesabu mpaka 21 nguzo za swala, lakini akad na muhimu ni 13. Sasa ikikosekana moja tu katika nguzo hizo, maana yake swala nzima hakuna. Sasa Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya akatwambia mfano huo kwamba hii salatu ala nabii, unapotaka kumuomba Mungu, unapotaka kufanya dua zako, kama hujaileta ni sawa sawa dua yako hakuna. Ndio kule tulipoambiwa kwamba katika riwaya kwamba inakuwa dua yoyote ni mahjub, haikubaliki wala haipokelewi. Kwa hiyo ndio maana sisi kwa kuwa tuna maombi mengi pale, tukaamua tulete salatu ala nabii. Taratibu maulama wamezipanga kwa dakika, kwa kutambua na kufahamu, si kwamba mtu tu anaona kwamba bwana ni mambo tu ya watu fulani. La, maulama wameweka kwa dalili na kwa mipango, na sisi ndio tunaambiwa tuwategemee wao. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Maadui wa Uislamu wakafanya mbinu ya kuvunja heshima za wanachuoni na wakafanikiwa, wakazitia fikra kwetu sisi, hasa sisi wanafunzi ambao sasa hivi inafikia mpaka mtu anaweza akasimama kwenye membari akasema mambo fulani ni nini bwana, yeye binadamu tu kadha kadha kadha. Yani kwa yeye miaka 5 10 aliokaa university anaweza leo akamshinda Imam Nawawi, anaweza akamshinda Imam Ibn Hajar al-Asqalani ambaye ni amiri mu'minin fil hadith. Ni ghurur na mbinu zimeingizwa, kwa sababu unajua al-ghazwu fikri, vita vya kifikra, wewe unaathirika pasina mwenyewe kusense chochote, ndio kufanikiwa hivyo. Na wanasoma wanastadi kweli kweli maadui wa Uislamu ili kufikisha zile fikra kwetu sisi na kutuharibia ule Uislamu wetu na figa ya dini yetu. Kwa hiyo wanachuoni ndio wenye kutegemewa, na wanapoweka mambo hawaweki tu kibugusa bugusa au kwa matamanio ya nafsi yao, bali wanaweka kwa dalili zilizothibiti kwa wao, kutuwekea sisi ambao watu wa chini hatuna upeo huo wa kwenda katika hizo hadithi. Nukuu ni nyingi, wakati hautoshelezi. Kwa hiyo huo ndo mulakhas kwamba salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam baina zile za tarawehe ni jambo ambalo la kisunna, kwa sababu tunamuomba Mwenyezi Mungu wa mimma yashhadu salati alayhi baina tasmiyati tarawih annahu yusannu du'a qabla salam min as-salah, kwa inasuniwa dua baada ya kutoa salamu na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, limekariri hilo yusannu lahu salatu awwal du'a wa awsatu wa akhiru, wa hadha mimma ajma'a alayhi ulama fi awwalihi wa akhirihi, kwamba ikawa ni sawa sawa kumsalia Mtume katikati, mwanzo wa dua, katikati, mwisho, ni jambo ambalo limekubalika na wanachuoni wote tangu huko mwanzo mpaka mwisho wake. Mpaka sasa wanachuoni wengi wanakubali jambo kama hilo. Kama wewe ni mchache ni kutoka na ule ufahamu ambayo uloukosa, na hadithi ni nyingi katika hii. Kwa hiyo hiyo ndio ilivyo. Walhasil anna man sala ala nabii sallallahu alayhi wasallam yuthabu ala qadri husni niyyati wa qasdihi, mwenye kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam anapewa kwa nia yake na kusudio yake. Idhil musalli ala nabii sallallahu alayhi wasallam dhafir, kwani musalli mwenye kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mwenye kupata vitu vingi sana. Walbakhilu khasirun, na mwenye kuwa bakhili kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam mchache hawezi, huyo amepata hasara. Waman taraka dhalika, sikizeni hukumu vizuri hapo. Waman taraka dhalika, na mwenye kuacha hilo, maana atomsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam duna inkari, pasina kupinga kwamba jambo hili halipo, ya kumswalia tu, duna kupinga chochote, ala ghairihi fala haraja alayhi wallahu muwaffiq. Hakuna ubaji, hakuna Dhambi juu yake, kwa sababu aja usiwazuie wale ambao wana kuswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila wakitaka kumuomba Mwenyezi Mungu katika baadhi ya ibada zao ambazo wamejipangia, kwa sababu haina time hiyo, haina time limitation, hakuna yote, time yote unaweza kumswalia Mtume na ukamwomba Mwenyezi Mungu, na tumeambiwa ndio bora zaidi ili dua zetu ziwe zenye kukubalika. Tunahitimisha kwa haraka haraka kuwatakia radhi masahaba. Ni nini hukumu yake? Anatuambia shekhe hapa kwamba ama taradhi ala khulafa al-arba, ama kuwatakia radhi wale makhalifa wanne radhiallahu anhu, athna salati tarawih, katikati ya swala ya tarawih, baada ya kulli arba rakaati au rak'atayn, kila baada ya kila arba rakaati, katika kila baada ya rakaa nne, kama ilivyokuwa mu'tadi fi baadhi buldan, iliyozoeleka katika baadhi ya miji. Hilo jambo limetajwa wanachuoni kama ifuatavyo. Fadhakara Sayyid al-Alama Abdullah bin Mahfudh al-Haddad anna taradhi an al-khulafa al-arba'a fi salati tarawih rattabahu ulama. Wala tuelewe jambo la kuwatakia radhi masahaba katika zile swala wamelipanga nani? Wanachuoni. Rattabahu ulama, wamepanga wanachuoni. Hakuna aya, hakuna hadithi, hakuna riwaya ambayo inayosema kwamba imefanywa hivyo. Kwa hiyo hapa kwanza tumeelewana vizuri. Rattabahu ulama. Ulama gani? Hadramut. Ulama wa Hadramut. Kwa nini wataje wao tu? Liaghradi, kwa makusudio maalum. Wameweka vile kwa makusudio maalum ambayo dinia, ya kidini. Sasa ikiwa mwenzio ameona jambo makusudio ya kidini yanapatikana, alafu wewe unaona kama yale hayana maana, wewe ndio utakuwa huna maana, sio yeye. Hapa umeweka kwa makusudio ya kidini. Makusudio hayo gani? Tuendelee. Waja'aluhu min as-siyasati ash-shar'iyya, na ikajalia ni katika mfumo wa kuzitumia sheria. Weka hivi kuwatakia radhi masahaba hawa wanne makhulafa ni katika sura au namna au moja ya njia ya kutumia nini sheria za Mwenyezi Mungu. Kuna somo linaloitwa maqasid sharia, ukisoma kwa sisi wanafunzi tunajua kuna kitu ndani yake inaitwa siasa sharia. Yaani Mwenyezi Mungu amekwambia tufanye moja mbili tatu, lakini hii moja mbili tatu inakuwa ni suitable kwa huyu, itafanana na huyu, haifanani. Je, kwa huyu itakuwa appropriation, kwa huyu haifanani. Je, huyu inafanana. Hiyo inaitwa siasatu sharia. Tuchukue mfano labda upesi kwa haraka kuifahamu kitu siasa sharia. Mtu amefanya uchafu ndani ya Ramadhani au amefanya jambo la kheri lakini limezuiwa ndani ya Ramadhani, amemuingilia mkewe, anatakiwa atoe fidia, awalishe maskini 60 au awavishe au afunge miezi miwili mfululizo. Haya, katika huyo mtu tunamwambia atoe 60, ni mtu ambaye hiyo 60 sasa umetia tone tu katika mali yake, yani kama bahari nzima ndio mali yake, ukatia kitone tamu kuweka nje, hapati chungu wote, maana atafanya tena, atafanya tena, kwa sababu kulisha maskini kwake ni very easy, jambo jepesi kweli kweli. Lakini ukimwambia afunge miezi miwili mfululizo, hapo ataelewa kwamba jambo hili sio matatizo, jambo hili liko vizuri, inabidi nijikaze nisifanye upuuzi. Hii ndio ilivyo siasa tu sharia, kuangalia maeneo kwamba hapa kuko vipi. Sasa na maulama Hadramut akaangalia namna gani ya kupeleka sharia hiyo, kwa sababu lianna Hadramut, kwa sababu kule Hadramut marati, na Hadramut kusema ndio Yemen, Yemen, na sisi elimu yetu kubwa imetaalaki na huko Yemen, hata msikiti wetu unasimamiwa na Yemen. Kwa hiyo ni wana East Africa huko wanachuoni wengi wamekuja Yemen, na Yemen ndio imefanya kazi kubwa sana kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ile al-iman yamani wal hikmatu yamania, katika riwaya ya Mtume imefanya kazi sana Yemen. Ukienda Misri waasisi wa elimu ni wa Yemen kutoka. Ukienda Saudia waasisi wa elimu kutoka Yemen. Ukisoma history tarehe unakuta namna hiyo kwamba maulama wa Yemen wamefanya kazi kubwa sana ulimwenguni kote, na mpaka sasa hivi zikitokea weakness katika yale maeneo wanafuata wanachuoni au nao wa pale Yemen. Sasa hivi Misri kunatokea kama udhaifu kidogo, Azhar au sehemu ya misikiti walikuwa wamezoea wanachuoni wakubwa wapo, basi wanafuata wanachuoni kwenda kufanya vipindi kule Yemen. Hivi sasa tunavyozungumza kipindi hicho wanakwenda kufanya vipindi kwa sababu ndio wanaijua asli ile elimu kuenea. Wanachuoni wengi wanatokea huko, wanatoka Yemen, au kina Rafi wote walikwenda huko, kina Hajar walikwenda Yemen kufuata wanachuoni pale. Imam Shafi mwenyewe alifunga safari kwenda Yemen Ndio kauli yake kubwa sana, la budda min Sanaa wa in tala safar. Wanafunzi katika mtu wa lugha wanatolea mfano huu, ni usema Imam Shafi alisema kwamba lazima nifike huko Sanaa, huko kakutana na watu wakubwa na hata kama safari itakuwa ngumu. Kwa hiyo wale maulama wa Hadhramut waliona nini mpaka kuweka kitu hichi kuwatakia radhi hawa masahaba? Anasema kwamba marrat fatratin, ilipita zama pale Yemen, hakamaha fiha baadhi ahli firaq, walipita walitawala pale, waliendesha hukumu pale watu wa firaq, vikundi mbalimbali, alladhina yantakisuna ba'd as-sahaba, ambao wanawavunjia heshima nani? Masahaba. Nao ni mapote yalioingia firaqi Shia na wengine waliingia pale Yemen wakishiri kubwa, wakawa sasa wanawalani wale masahaba na kufanya kadha wa kadha. Farattabu dhalika baina rak'ati tarawih, kwa sababu ndio ilikuwa majmuu kubwa ilikikutana na katika khutba wakaiweka. Na kwa maana hiyo kupata tatizo wao kwenye khutba tunawatakia radhi masahaba, wakaweka zile sehemu zote za mikusanyiko kwamba masahaba lazima watakiwe radhi, waonyeshe kwamba wana significance katika maisha yetu sisi ya kila siku, wana umuhimu wao. Wakaweka wale kutakiwa radhi, hata kwenye Ijumaa tunawatakia radhi hapa yanatajwa ili wale wavunjike na zile mbinu zao za kuwavunja na kuwatukana. Wakaweka pia katika majmuu za tarawih, wakaweka namna hiyo ya kuwatakia radhi namna hiyo, litathbiti ihtirami sahaba, walifanya namna hiyo kwa sababu ya kuthibitisha nini? Heshima ya masahaba. Wa fi'lu hasan, na ni jambo zuri. Walaysa huwa bid'atu dalala, na sio kwamba ni bid'a ya upotevu. Sababu bid'a zipo nyingi, lakini kuna zingine hasana na zingine dalala. Kwa hiyo anatuambia hapa Sheikh kwamba si katika hili jambo zuri, lakini si katika mambo ya bid'a dalala, wala annahu sunnatu. Ona insafi ilmi hiyo. Mara nyingi tunasema kwamba mtu amana ilmia ni kitu muhimu. Mashekhe wetu au wanachuoni wetu hivi sasa wanakosa hichi kitu amana ilmia, anataka asimamie fikra yake, msimamo wake tu, yanateleza raya kwamba hii hakuna bwana, hii hathibiti bwana, ipo hii, wakati anajua viazi tu kauli, kuna kauli mbili zimesemwa katika masala, lakini anaficha kwa sababu msimamo wake una nguvu, au anakwambia kwamba msimamo ndio bora zaidi, wengine utajuaje wewe? Wakati wanachuoni wakubwa kabisa walisema namna hiyo kuonyesha kwamba hajiaminishi msemo wake ni bora. Imam Shafi'i rahimahullah anasema idha sahha alhadith fa huwa madhhabi, inaposihi hadithi ndio madhhabu yangu mimi, kwa maana kwamba amejipa perfection kwamba yeye yuko complete katika anayosema kwamba yuko sahihi. Hapana, kaeka kwamba tufate hadithi, si lazima kunifata mimi. Hapo panapokuwa sahihi basi ndio pafuatwe. Kwa hiyo naweza kusema mimi cha haki upande wangu haki, lakini kwa mwingine. Na akasema kweli kweli, kwa nini na hukumu hivi? Akasema kalami huwa sahih wa yahtamilu ghairihi kadhib, kwa maneno yangu mimi au kama qala kusema mwenyewe, maneno yangu mimi ni sahihi na yanategemea, lakini bihtimali kwa mtu mwingine akawa sio sahihi, yakawa ni uongo. Wa kalamu ghairi indi ghairu sahihi, na maneno ya mtu mwingine kwangu mimi sio sahihi. Wa ihtimalu yakuna sahihan linda ghairi, na ihtimali kwamba yakawa ni sahihi kwa mtu mwingine. Sasa ndio wanachuoni walikuwa sahihi. Sasa leo sisi tunakosa amana ilmia. Mfano kama huu wa huyu mtunzi ambaye ni Said Zain Muhammad Al-Aidarus, anafanya amana ilmia kwamba anakwambia hiyo si katika bid'a dalala wala annahu min sunna, wala sio katika sunna kwamba kwa sababu bwana imetokuja hadithi kwa tuwatakie radhi masahaba, la, hakuna hicho kitu. Faman fa'alahu faqad ahsana, mwenye kufanya hivyo amepata wema. Waman tarakahu fala ithma alayhi, na mwenye kuacha hana madhambi juu yake. Wataradha ni sahaba du'aun yuthabu alayhi, na kuwatakia radhi masahaba ni dua kupata thawabu juu yake. Ndio tunavyohitajika hivyo. Na mara nyingine pale katika kamili tunasema kwamba radiyallahu anhu wa nafa'na bihi fi dunya wal akhirah, tunasema namna hiyo. Fa huwa dua lisahabi almadhkur, ni dua kwa sahaba aliyotaja, yatulubuna lahu ridha min Allah ta'ala, wanamtakia ridha kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na ile jumla ya pili kwamba nafa'na bihi ni dua, ni jumla duaia, ni dua yutlabuna min Allah ta'ala lianfusihim bi an yanfa'ahum bihi fi dunya wal akhirah, kwamba kwa ile nafsi yao na zile pumzi zao zifanya na juhudi zao zifanya masahaba wapate faida hapa duniani na kesho akhera. Hivi ndio Hukumu zilivyo katika mambo yetu haya matatu, kuleta adhkari zile mbalimbali baina rakaati za tarawihi, kuleta salatu ala nabii baina rakaati tarawih, na kuwatakia radhi masahaba baina ya zile rakaati za tarawihi. Hivi ndio hukumu zake kwamba yafaa na ndio asili zake zimepokewa katika mfumo kama huo. Kwa haya machache tumejaribu kufupisha kwa sababu muda utoshelezi umevuka leo, hatutoa maswali, haturuhusu maswali, muda umepita sana. Mwenyezi Mungu ajalie katika tueleza manufaa na tupate kuwaidhika na tupate kushika ibada zetu kwa mfumo uliokuwa sahihi na utulivu, kwa sababu tunaeleza haya yote tupate utulivu katika ibada zetu, sio na wasiwasi, mbona bwana nimeambiwa hivi, bwana nimesikia hivi, nimesikia hivi na hivi. Almuradi mambo yote yanafanywa kwa dalili, nategemea kwako wewe dalili ni sahihi au haijasihi. Na hivi ndio walivyoishi wanachuoni wote hawa wanne, kwamba kuna huyu sahihi hadithi imesihi, hamtukani mwingine, huyu kwake haijasihi, anakaa kimya au anaitumia ilivyosihi. Na sisi lazima tujenge tabia kama kwamba ya tasamuh, tuwe watu wenye kusameheana katika mambo madogo madogo, lakini mambo makubwa tuwe pamoja. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni wale ambao yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala alam. Kama mtu ana swali inshallah aliweke, kesho tutaruhusu kuuliza mada ya leo na mada ya kesho, kwa sababu leo mada imekuwa mrefu kidogo, hatuwezi kuuliza. Fatiha. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.